Nyuso za waombolezaji zingali na huzuni kutokana na vifo vya ghafla vilivyokumba kijiji hiki katika eneo la Eldama Ravine, kaunti ya Baringo. Wenyeji wakiwa wamefika hapa kuifariji familia iliyopoteza vijana wawili walioangamia katika ajali ya usiku wa tarehe 31 Disemba. Wakisimulia mazungumzo yao ya mwisho kabla ya kuwaaga walipoelekea kwa sherehe za kukaribisha mwaka mpya.
Kabla hajaenda hatukuongea kitu naye sana, ingawa aliniambia kesho sasa tarehe 1 tunataka kucelebrate na sasa usikuwe na shida, mimi niko na wewe. Sasa kwa hivyo vile alienda sikukuwa alienda tu kwa furaha.
Katika boma jirani, babake Philip Kemboi aliyehitimu kutoka chuo kikuu cha Moi mwaka 2018 anawapokea marafiki waliojiunga nao kwa maombolezo, wengi wao kutoka shirika la riadha nchini. Barnabas Kitilit anasimulia uhusiano mwema na mwanawe aliyezima gari lake jioni ya siku ya Jumanne.
Jioni hiyo tukawa na dinner pamoja 31st, na tulipomaliza dinner walikuwa naongea na mama, we was jovial, we were very excited, na tulipanga mambo yetu vizuri. Wiki hiyo yote walikuwa washughulikia hiyo sherehe na mama yeye akiwa driver ya mama kwenda Nakuru na kurudi mara mingi sana wiki hiyo. Na jioni hiyo alikuwa na furaha sana. Kitu ya ajabu, ako na dada yake Amerika, na pia alipigia yeye kumwambia maisha inamfurahisha sana, amefika nyumbani, kila mtu nampokea. Jioni hiyo akamwambia hata saa hii tuko na wazazi na ndugu zangu, lakini marafiki zangu wananingojea, niko na haraka kidogo, lakini nashukuru Mungu tumefika mwaka mpya.
Lakini Kemboi hakurudi. Badala yake, mabaki ya gari lake yalipatikana barabarani, ndani mkiwa na miili ya watu watano, wanaume watatu na wanawake wawili. Wanawake hao wangali kubainika, Barnabas akifanya juhudi kubaini wazazi wawili hao.
Bado tunatafuta, tumetuma watu kamati yetu na MCA ya Ravine kuchunguza kabisa, maana hatuachi mtu. Kama familia tumeamua tunaenda na wao safari moja.
Bramwell Kiptoo, mmoja wa marehemu, alitarajiwa kuanza masomo yake ya shahada ya uhandisi mwaka huu, japo alifanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2016. Wazazi wake wamekuwa wakifanya juhudi kumtafutia karo, lakini nyota yake sasa imezimika. Maandalizi ya mazishi yanaendelea. Sam Gituku, runinga ya Citizen.